Perfect. One Mix TV.
Kwema, mimi nakufahamu kama meneja wake na Bella. Watazamaji wakufahamu kama nani, jina lako nani na unahusika na kitu gani kwa Miss Bella?
Yes, mimi naitwa Lilian Shirima, lakini wana wengi wanaonifahamu wanapenda kuniita Manka. Yes.
Kwa nini Manka?
Wanapenda kwa sababu mimi ni Mchaga. Kwa hiyo watoto wa Kichaga wengi wao wanapenda kutuita sana hilo jina Manka.
Okay. Okay. Umebadilisha vitu gani kwa Miss Bella? Kwa sisi ambao labda hatuvioni vingine, japo vingi tunaviona.
Yaani kwa kweli nasema labda watazamaji wanaomwangalia hivi sasa hivi Bella sio Bella yule aliyekuwa mwanzo. Bella sasa hivi ni Bella ambaye ni mcha Mungu. Bella sasa hivi ni Bella ambaye anajua kuvaa smart, avae vile vitu vya uchi uchi kwenye mitandao. Bella sasa hivi sio yule mropokaji kwenye mitandao, amepunguza kwa asilimia 70. Nimeweza kumanage Bella vya kutosha kabisa. Yani hata kama mkiangalia nyimbo yake aliyo perform, ile nyimbo aliyomwimbia Mheshimiwa John Pombe Magufuli, mkiangalia alivyokuwa amevaa, wengi wao walikuwa wanasema huyu sio Bella, huyu sio Bella. Lakini yule ni Bella mwenyewe, kwa sababu tayari ameshabadilika. Anajua sasa hivi ni nini anachokifanya na anakifanya kwa wakati gani.
Okay. Tuseme wewe uliplay part kubwa sana kumfanya Bella aimbe, amwimbie mheshimiwa, eh?
Yes, kwa sababu ile nyimbo ya Bella ni nyimbo ambayo ilikuwepo, lakini kwa kipindi hiki na watu tuliona kuna fursa ya kumwimbia Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Sasa mimi nikaona ni nini, ni zawadi gani tunaweza kumpa yule mzee baba. Nikamwambia Bella basi ile nyimbo yake ni bora aibadilishe iwe ni special thanks kwa rais, kwa kumshukuru kwa yale aliyoyafanya, pia kuwaambia Watanzania ni nini ambacho baba amekifanya. Umeona eh? Kwa hiyo tulihamasika, yani hadi mimi mwenyewe nikaamua kuimba pia, kwa sababu mimi siimbi, siko kwenye tasnia ya uimbaji, mimi ni mwigizaji, lakini niliamua na mimi niimbe wimbo wa kumpongeza Mama Samia Suluhu kwa hatua aliyofikia, kwa sababu jamani, kwa mwanamke kuwa makamu wa rais sio kitu cha mchezo, sio kitu cha kawaida, ila ni favor, na hiyo favor inatoka kwa Mwenyezi Mungu pekee. Kwa hiyo ndo maana ule wimbo nikampongeza mama na pia nikamshukuru rais wetu John Pombe Magufuli kwa kutuheshimisha sisi akina mama, kutuheshimisha sisi akina dada, akina binti. Yaani yule baba kujua kwamba na sisi akina mama tunaweza tukasema kitu, tunaweza tukapata sauti zetu zikasikika. Kwa hiyo kumchagua Mama Samia kuwa makamu wake wa rais sio kitu cha kawaida, na ndio maana mimi nikaamua kumpongeza.
Okay. Uko tofauti sana na Wachaga wengi na wafahamu. Wachaga wengi wana wafuasi wa Chadema. Lakini labda kama walikuwa wanamsupport tu Lowassa, labda utani prove wrong. Ni kweli kwamba Wachaga wengi walikuwa wanamsupport tu Lowassa ama wapo Chadema?
Sasa ngoja nikwambie. Mimi ni Mchaga kindakindaki, baba Mchaga, mama Mchaga, lakini pia nina asili ya Kimasai. Babu yangu mzaa mama kabisa alikuwa ni Mmasai kabisa pase. Sasa mimi nataka nizungumzie kwa upande wa Lowassa au nizungumzie kwa upande wa Wachaga. Lowassa alivyokuwa CCM, sawa, ni watu ambao tulikuwa tunamkubali na tunamkubali mpaka hivi sasa hivi. Na ndio maana alivyoingia Chadema, wana Chadema walivyomrubuni akaingia kule, si ndio? Ndio maana wale ambao walikuwa wanampenda Lowassa wakao bado wamemfuata. Lakini sio kwamba walikuwa wanafata chama, walikuwa wanafata mtu. Sijui hapo unanielewa vizuri. Sio kwamba walikuwa wanafata chama cha Chadema, walikuwa wanafata mtu, walikuwa wanafata jina. Sasa wale ambao tulikuwa ni CCM kindakindaki ambao hatukuwa tunaangalia mtu, na ndio maana tulibaki kule kule kwenye CCM. Umenielewa eh? Kwa hiyo sio kwamba Wachaga eti wanapenda sijui Chadema, sijui wanapenda, no, walihamia kule kwa sababu walikuwa wanamfuata nani? Lowassa, mtu wao, kama kumsupport mtu wao. Lakini sio kwamba eti ni walikuwa wanapenda kile chama. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Hiki chama tumekikuta blaza. Yaani mtu yeyote, hata mtazamaji unayenitizama sasa hivi, hiki chama kilikuwepo kuanzia enzi za mababu.
Sio kwamba sisi hatutaki kuwa na mfumo wa vyama vingi. Mfumo wa vyama vingi uwepo ili tupate changamoto. Hata dhahabu lazima ipite kwenye moto kwanza ili iweze kukamilika kuwa dhahabu. Kwa hiyo CCM ni chama langu na CCM ni chama letu Wachaga. Yaani sasa hivi hakuna Mchaga mbulula, hakuna Mchaga mjinga, wala hakuna Mchaga sasa hivi ambaye anakubali kudanganyika. Umeona? Na hata sasa hivi utaangalia Kilimanjaro sasa hivi tutakavyofanya vizuri. Tuko vizuri sasa hivi Kilimanjaro kwenye hizi kampeni. Yaani tuko vizuri, CCM itapita na CCM ni baba lao, na Mheshimiwa John Pombe Magufuli atapita na Wachaga wanamkubali pase.
Okay.
Ndio.
Ambao hatukuwepo Dodoma na hatukubahatika kwenda uwanja wa Uhuru, unaweza kutupa experience ya performance ambazo zilifanyika pale, especially za msanii wako na baadhi ya watu ambao uliwaona wali
Of course, na ndio maana umenikuta, yani wewe nimeingia dakika 5 zilizopita. Mimi nimetoka Dodoma. Nilikuwa Dodoma. Ni mmojawapo kati ya wale waliopata nafasi ya kwenda kwenye uzinduzi wa Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Niko kwenye tasnia ya wanawake uzalendo kwanza, ambapo mwenyekiti wetu ni Steve Nyerere. Kwa hiyo tukabahatika wachache kupata nafasi ya kwenda, na mimi nilibahatika kupata hiyo nafasi kwa sababu ya huo wimbo wangu ambao niliimba, kwa sababu nilipata nafasi ya kuperform. Kwa hiyo nilienda nikapata nafasi nikaperform na nikamshukuru Mungu kwa sababu sijawahi kuimba, nimeimba kwa mara ya kwanza, lakini kwa mara hiyo hiyo ya kwanza nikapata nafasi ya kuperform. Umenielewa eh? Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu pia. Na ukweli tulifanya maandamano mazuri, hakukuwa na fujo zozote. CCM iliitika, mikoa yote ya Tanzania ilifurika Dodoma. Dodoma kulikuwa hakuna hata hoteli za kulala. Kuna wengine walilala kule, yani wengine walilala uwanjani kwa sababu kulikuwa kumefurika, mahoteli yalijaa. Yani hata ile sehemu za kula tulivyokuwa tunaenda kwenye sehemu za kula, mabaa ya Dodoma yamejaa. Tumeona ni jinsi gani watu wanapenda chama chao. Ni jinsi gani sasa hivi tumeshaelewa huyu baba alikuwa ni mtu gani. Unajua yale mafuriko niliyoyaona Dodoma sio kitu cha kawaida. Ni kwamba Rais John Pombe Magufuli anakubalika. Ni kwamba tumeiona kazi yake, kazi aliyofanya miaka 5 tumeiona. Barabara sasa hivi zinapitika tofauti na kipindi cha nyuma jamani, lazima tukubali kusema. Sasa hivi unasafiri, ndege zipo. Hakuna ubabaishaji tena. Sasa hivi viwanda vimeongezeka. Unaona hata Bakhresa sasa hivi anafotoa leo ameleta sijui juisi gani, sijui kesho ameleta sijui juisi gani, sijui nini. Shule watoto wanasoma. Mimi mwenyewe wadogo zangu wamesoma bure kuanzia la kwanza mpaka la 7. Mdogo wangu mwingine amesoma form 1 mpaka form 4 amemaliza, hatujalipa shilingi 10. Hospitali sasa hivi watu wanatibiwa. Sasa hivi hakuna jamu mahospitalini. Sasa hivi wakina mama sasa hivi wanajifungua vizuri kwa usalama. Sasa hivi hata katika sekta hizi za kazi za serikali sitaki kuzizungumzia, lakini sasa hivi hata wafanyakazi wanafanya kazi kwa nidhamu. Kwa nini huyu baba tusimpe kura? Kwa nini hiki chama tusikipende? Ukweli ndo huo. Mimi lazima nitasema ukweli. Mtu mpe ya Mungu, mpe Mungu bwana, na ya Kaisari mpe Kaisari. Tukubali kwamba tu huyu baba kweli tuliletewa na Mungu mwenyewe. Na sisemi kwamba huko nyuma marais waliokuwa huko nyuma hawakufanya vizuri. No, kila mmoja aliplay part yake kwa nafasi yake. Sawa, yale alivyoacha akaja mzee baba akaplay part yake na yeye kwa nafasi yake. Sawa, lakini kwa zamani unavyoona miaka nyuma, hata kuvaa hivi tulivyovaa ilikuwa ni ngumu, watu wanaogopa. Lakini sasa hivi ninajinafasi kuvaa kwa sababu tuko proud of kwa yale ambayo yameyafanya. Kila mtazamaji anayeniangalia yuko proud of kwa sababu ni wapi tumetoka na ni wapi tupo. Tusisahau kwamba tupo uchumi wa kati jamani, si ndio?
Hivi uchumi wa kati ni nini? Uchumi wa kati ni nini?
Unajua bwana, mimi hamna kitu kilikuwa kinaniboa kama tunaambiwa eti Tanzania sisi ni maskini. Yaani sisi ni nothing. Tunakuwa omba omba. Tunaenda kwenye mashirika ya watu tunaomba omba. Lakini sasa hivi, hebu niambie, angalia sasa hivi tuna madini, tuna mautalii, Watu wanatoka nchi za nje huko wanakuja kufanya utalii Tanzania. Tuna milima mikubwa, si ndio? Watu wanakuja wanapanda milima Kilimanjaro, halafu wanakuja kuniita mimi maskini. Mimi nimezaliwa Kilimanjaro, halafu wanakuja kuniita mimi maskini, inawezekana vipi? Angalia yale mawe yaliyotolewa na Laizer. Kwa nini miaka ya nyuma mawe yalikuwa yakitoka hatuyaoni? Kwa nini sasa hivi yaonekane? Kwa hiyo nadhani hapo unanielewa. Na rais kitu kingine alichokifanya, alivyoingia tu akazuia yale makontena. Hakuna mtu alikuwa anajua kwamba kuna makontena yanatoka hapa ya mchanga, michanga ile ya almasi yanasafirishwa. Lakini alivyoingia mzee baba akagundua hilo, akayastopisha. Huo ndo uchumi wenyewe wa kati, kwa sababu aliweza kujua sisi kwa nini tunaitwa maskini, mali zetu zinaenda wapi. Tulikuwa tunafuja mali ovyo, lakini mali sasa hivi tumeweza kuzikusanya, kuziweka sehemu moja, na ni bado. Sasa hivi hatui tena uchumi wa kati, tunaenda kuwa uchumi wa juu zaidi baada ya miaka yake 5 kupita.
Perfect